Jimbo la Mbeya mjini kuligawa, kiuhalisia wako sahihi kabisa. Sasa pale nadhani sasa wewe ulivyoongea na Mheshimiwa Tulia, maana mimi nilichelewa ndege. Yeye alisema anajikita upande gani?
Dr. Tulia alikuwa anasema kwanza bado ni mbunge wa
Alikataa kujibu, eh? Wa Mbeya
Mbeya yote.
Mbeya yote.
mjini.
Kwa hiyo asema kwa sababu bado yeye yupo chini ya kiapo cha ubunge wa sehemu yote, anadhani ikishagawanywa kama hivi limegawanywa, alafu ubunge ukitamatika, sasa yeye ndo anaweza kusema baada ya kumalizika hiyo, kwa sababu tunazungumza mwezi mmoja ujao,
Hebu yeah, atajua. Na invest kubwa.
Lakini kwa wewe ukiangalia macho yake, ngoja kwanza, yeye kakujibu hivyo.
atachagua.
Yeye macho yake ukiangalia.
Alivaa miwani.
Kwenye macho yake mimi sasa sio kwa yeye, kwa utafiti mdogo niliofanya pale Mbeya
Yeah.
Mbeya mjini.
mjini na kusikiliza watu.
Yeah.
Upande wa Mbeya mjini, sababu jimbo limegawanywa na kutokea Uyole na Mbeya mjini.
Yeah.
Yeah.
Upande wa Mbeya mjini na Uyole, sehemu ambako ni mimi niliona Dr.
Anaweza kuvuna kura za kutosha.
Tulia anapendwa sana, na hata baadhi ya watu ukizungumza nao wenyewe wanasema aje huku kwetu kwa sababu watu wa huku kwetu wanampenda zaidi, watu wa Uyole. Watu wa Uyole wenyewe wanazungumza kwamba wenyewe ukiangalia hata wanarifaa kwamba hata ikija kwenye shukrani, yani anafanya mambo lakini ambao huwa wana shukrani za dhati kabisa.
Uyole.
Nadhani hata kuishi ukiachilia
Unajua Baba Levo, wewe unaweza ukawa unawahudumia watu wengi, lakini kuna watu ambao hata wahudumie vipi wanaonekana kama manunguniko huwa hayaishi.
Yeah.
Sasa ukiweka kwenye huo mzani, watu wa Uyole wanaonekana kama wana mapenzi ya juu zaidi kwa Dr.
ya dhati
Tulia
Yeah, that's true.
kuliko watu wa Mbeya mjini.
kuliko ukiwalinganisha kwa wanavyosema sema kwamba hawa wana shukrani na mapenzi zaidi.
Kingine hata kuishi, nadhani Dr. Tulia kajengea eneo linaitwa Itezi ambao ni sehemu iliyopo Uyole.
Okay.
Ofisi za Tulia Trust ziko Uyole pale pale. Sasa nadhani pia hapo wanaweza wakafanya
Kwa ajikite hilo eneo.
Uyole.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Mimi nitakuwa ni shuhuda. Moja kati ya watu ambao walipata mbunge sahihi kabisa ni Mbeya mjini.
Okay.
Mbunge sahihi.
Sahihi.
Mbunge ambaye amerudi kwenye jimbo lake mara nyingi nadhani kuliko mbunge yoyote.
Ni
Sasa hizo takwimu umekusanya wapi Baba Levo?
Sasa mimi sinajua. Unajua, kwa nikwambia kitu kimoja, kama haurudi tunajua. Unajua
unajuaje Baba Levo?
Nchi ina
Wengine
kila siku tuko hapa.
majimbo.
hawaposti.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.